Uhuye n'umuntu,
Unakutana na mtu,
uyu muntu muraganiriye ikiganiro,
huyo mtu mnazungumza,
wari ufise ikintu kanaka urinda kuruta ibintu byose warinze kuva uvuka,
ulikuwa na kitu fulani unakilinda kuliko vingine vyote ulivilinda toka kuzaliwa.
kandi mbere yo kubikora wararahiye yuko utazobikora utaragera muri mariage.
Tena kabla ya kuvifanya ulijiapia peke yako kama hautopima kuvifanya kabla ya kwenda kufunga ndoa.
Unasezeranira Imana ngo uwo tuzobikorana ubwa mbere azoba uwo nyene.
Ukaahidia pia Mungu aseme ule ambaye tutavifanya pamoja wa kwanza atakuwa huyo huyo.
Ayo majambo yawe amatanye na partie du corps yawe.
Ayo maneno yako anaambatana na mwili wako.
Malheureusement uhuye n'umuswahili azi gukubita imisitari kugeza umuntu ahindura imigambi,
Tatizo, unakutana na Mswahili ambaye anajua kupanga mistari mpaka mtu anakuwa anabadilika.
muciye mukigwamo icyo cyaha.
Munaanguka mwiyo zambi.
Ya majambo wavuze n'ayawe aracakuriko, ahejeje kumatana n'uwo muntu,
Yale maneno ambayo uliyasema ni ya kwako, yangali kwako. Anamaliza kuambatana na huyo mtu, lakini huyo mtu anaenda kupeleka wengine pasipo kudanganyana.
ariko uyo muntu aciye aja gutwara uwundi. Tutabeshanye, nta kintu wumva ko kiri ngaho.
Hausikii kama kuna kitu hapa.
Ahantu hose hasesetse amaraso haseruka ijwi.
Fasi yote ambapo panamwangika damu panafata sauti.
Igihe amaraso yasesetse ijwi ryaraduze,
Nyakati damu zilimwangika, sauti ilifunguka, lakini hizo nyakati
ariko icyo gihe ijwi rivugira mu kibanza kitari cyo ku muntu atari we.
sauti ikasemea kwa nafasi ambapo sio na mtu ambaye sio yeye.
That's why you need a special deliverance.
Nicho gituma dukeneye deliverance idasanzwe.
Biologiquement parlant,
Vije muri biology
biboneka neza yuko abo bantu ari ikintu kidasanzwe cyakoretse.
vinaonekana vizuri kwamba hao watu kuna kitu chenye sio cha kawaida kimefanyika.
Malaze galanze brosa bragadenza iso brahade le bonza bravo.
Amen.
Nico gituma murabe neza abakobwa muri ngaha,
Na ndiye sababu mtizame vizuri wanawake, mko hapa, vimefika mkavianguka emo.
byashikiye mukabigwamo. Umusore yabigukoresheje ubwa mbere
Kijana ambaye alikufanyisha wa kwanza
yakoresheje effort nyinshi kuruta abandi bakurikiye mu nyuma,
alitumikisha nguvu nyingi kuliko wengine walimfuata nyuma,
kuko ngaho hariyo secret,
kwa maana hapo kuna siri, kuna siri,
hariyo secret, hari ikintu kanaka cyari cyarapfutswe, apana nawe, cyarapfutswe n'Imana.
kuna kitu fulani kilikuwa kimefunikwa, hapana na wewe, lakini kimefunikwa na Mungu.
You understand what I'm saying?
Ulikurumva ico ndikuvuga.
Je ndi umuvyeyi, nemerewe kwigisha ibintu byose kugira ngo abana babohoke, right?
Mimi niko mzazi, nakubaliwa kufundisha vyote ili watoto wafunguliwe.
Hari ikintu Imana ubwayo yari yarashizeko na couverture, it's God yashizeho couverture,
Kitu ambacho Mungu kilwake alikuwa ameweka ndani kuvertir Mungu, lakini mwananchi tu fulani anakuja kutoa vitu hakuwahi kuvitia.
ariko umunyagihugu kanaka aje gukura ibyo atigeze ashirayo, and then ujya muntu aciye agenda.
Aho, ule mtu anaenda
Tutabeshanye, kiretse ndababohoye uno munsi,
pasipo kudanganyana, kama sitawafungua tu leo.
waribagiye abana mwiganye,
Ulisahau watoto mlisoma pamoja,
waribagiye abaganga baguteye urushinge,
ulisahau waganga walikupiga shindano,
waribagiye abagenzi bakuguriye Amstel mu kabari cya gihe,
ulisahau marafiki walikuuzia mustari mkaware zile nyakati, ulisahau walikupa madala, lakini mpaka siku ya leo mwanaume ambaye alikudevierge ungali unamkumbuka.
waribagiye uwaguhaye amadolari, ariko kugeza uno munsi umuhungu yakudevyereje uracamwibuka. Kimya naho aca mu rugo akamara iyindi myaka 20 mu rugo,
Na hata kama anafika anaenda kwenye ndoa, anamaliza miaka nyingine 20 mndoa, anaweza akawasahau wengine, lakini umuhungu wa mbere akingaliki anamkumbuka.
ashoboye kwibagira abandi, ariko the first man aracamwibuka. Ni lien kanaka iri hajya iri tellement fort.
Ni lien fulani iko pale yenye nguvu za zaidi,
Ariko turaririmba to break every chain, to break every chain, kumenagura iminyororo yose, nicyo Yesu yaje gukora.
lakini tunaimba kuvunja kamba zote, ndicho ambacho Yesu alikuja kukifanya,
Ariko iminyororo imenagurika kubera ko bayimenaguye.
lakini vinavunjika ni kwa maana mtu alivivunja.
So now tubandanye, mbandanye cyangwa mpindure sujet,
Sasa tuendelee, niendelee au nibadilishe sujet?
ko ndabona umunsi murandaba neza mwitonze.
Maana na wote mnanitazama vizuri kwa utulivu.
Murakoze, ndabona ko muriko murankurikira.
Asanteni, naona kama mnanifuata.
Umwe wese ariko arakubita kuri rétroviseur.
Mtu mmoja mmoja iko anatizama mretroviseur.
Alexandre,
Alexandre.
Asumani, you see every person ariko arakubita rétroviseur.
Asumani. Kila mtu yuko anapiga kule retroviseur anatizama nyuma.
Ibyo mvuga.
Nibyo canke navanye?
Venye nasema niende au nimechanganyikiwa?
Iyo bayita prophecy rusange.
Hiyo wanasema unabii wa watu wote.
Okay, let me continue.
Acha niendelee.
Ndacyari kuri sexe féminin, ndaza kugenda ku basore.
Niko kwa wanawake, lakini tena pia kwa wanaume.
It's not easy, people of God.
Ni bisanzwe bantu b'Imana.
Ni sujet mutigeze mwumva umuntu n'umwe yigisha kuva muvuka.
Ni sujet ambaye hamkuwahi kusikia mtoto mmoja anafundisha toka mnazaliwa,
Nico gituma mutarashikira muri vya bindi mutari bwashikire.
na ndiyo maana hamjafikia vile vingine ambavyo hamjafikia.
Ndavuze ibyo mutari bwumve kugira ngo mwakire ibyo mutigeze mwakira.
Nasema vile ambavyo hamkuwahi kusikia ili mpokee vile ambavyo mlikuwa hamjawahi kupokea.
Ko Imana yandungitse gutabara ibintu byananiranye,
Kwa maana Mungu amenituma kusaidia vitu vimeshindikana.
bisaba yuko ninjira muri ayo madosiye yagoranye.
Inaomba niingie katika hizo dosie zilisumbuana.
Nari mvuze ngo umuhungu
Nilikuwa nasema mwanaume alipoweza kukutafuta mara ya kwanza,
yashoboye kukurondera ubwa mbere yakoresheje effort nyinshi cyane
alitumikisha nguvu nyingi sana
kuruta izindi effort zose.
zaidi ya zingine eforo zote.
Oh please, murazi ko mfise abana banje badatinya gushinga intahe.
Mnajua kwamba nina mabinti wangu hawaogopi kushuhudia.
N'igihe wabikoze ubwa mbere
Hata nyakati ulifanya mara ya kwanza,
wasohose n'ubwoba kuruta igihe wabikoze ubwa kabiri, kuko ubwa kabiri n'ubwa gatatu umuntu aba atangiye kuba fundi.
ulitoka na uoga kuliko siku ya pili na ya tatu, maana ya pili na ya tatu mtu anaona kwamba ameshakuwa mjuzi.
Nigisha n'abaraba mu maso kugira ngo
Nafundisha na watizama macho.
ncagira isoni. Mana mu ijuru, uyu mukozi w'Imana.
Ase Mungu wa mbinguni, mtumishi wa Mungu.
Ivyo bintu niyo bigirira conference akabishyira ahantu ku ruhande.
Hivyo vitu savifanye conference avifundishie fasi huko pembeni.
Niyo position ku ruhande, acha nimalizie hapa.
None nigishe ku ruhande kubera iki? Reka maliza hanyene.
Okay. Amen.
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 Turatahurana yuko ubwa mbere wabikoranye ubwoba,
Tunaelewa sote kama mara ya kwanza ulivifanya na uoga,
no mu gusohoka wasohokanye ubwoba,
na kutoka umetoka na uoga.
kiretse ko n'umunsi wakoze icyo kintu bwa mbere
Hata siku ulifanya hicho kitu mara ya kwanza kwa ajili ya uoga.
kubera ubwoba, bamwe barakoresheje amakoka, abandi amaomo
Wamoja walitumikisha makoka, wengine maomo,
kugira ngo mukupe amaraso ntibimenyekane hanze. You understand what I'm saying?
ili mukupe damu ili visijulikane nje.
Kubera iki?
Kwa nini?
Ni acte iri lourd.
Ni akte ambayo ni nzito.
Ni umunsi kanaka amaraso asesetse.
Ni siku fulani damu zinamwangika.
Ni umunsi kanaka amaraso asesetse.
Ni siku fulani damu zinamwangika.
Ikintu cya mbere gihungabanya ijuru ni igihe amaraso ariko araboneka.
Kitu kimoja ambacho kinasumbua mbingu ni nyakati damu zinaonekana.
Amaraso ashoboye kuvuga inyuma y'imyaka 10 akabandanya avuga.
Damu zinaweza zikasema hata nyuma ya miaka 10 inaendelea kusema.
Igihe cyose ngiye gukora amadelivrance ku matere jewe,
Nyakati zote naenda kufanya madeliverance ya kumatea mingi.
icya mbere mbanza gucecekesha amaraso yasesekeye aho hantu,
Cha kwanza naanza kunyamazisha damu zimeanguka hiyo fasi.
kuko amaraso ari tellement fort.
Kwa maana damu zifise ubushobozi budasanzwe.
N'Imana mu gutabara abantu yemeye ko isesa amaraso.
Hata Mungu katika kuokoa watu alikubali kumwaga damu.
Ndiko ndavuga amaraso, abadayimoni bose bagize ubwoba, kuko amaraso nicyo cigwa cya mbere gihungabanya kuzimu.
Niko nasema damu, mapepo yote yanakuwa na uoga, maana damu ndicho kitu cha kwanza kinasumbua kuzimu.
N'abapfumu barakurungitse inkoko kuko amaraso arakora.
Hata wafumu walikutumana damu, maana damu zinatumika.
Nimba amaraso y'inkoko afise icyo yakoze,
Kama damu za kuku ziko na kile zilifanya, hizo damu za mtu sasa.
ayo maraso y'umuntu yoyo. You understand what I'm saying?
Uri kurumva ico ndi kuvuga?
You understand what I'm saying?
Uri kurumva ico ndi kuvuga?
So uno munsi ari uburemere uri kurumva,
Siku ya leo kuna uzito unausikia, unaomba ndio,
urasenga nivyo, ariko ukumva umengo ari ahantu udashika,
lakini unahisi kwamba kuna nafasi hufiki, kwa maana kuna mtu fulani alienda pamoja na kipande fulani cha kwako, ariko ndomuvugishwa
kuko hari umuntu kanaka yagendanye partie yawe. But I am a prophet for that, kugira ngo ushobore gutabara izo territoire in the name of.
ili niweze kusaidia hizo teritwari kwa jina, lakini naelewa
Ahubwo ndatahura kubera ko Imana ibizanye turi ku munsi wa gatandatu wo kwisonzesha.
kwa nini Mungu anavileta tukiwa siku ya 6 ya mafungo.
Gatandatu ni igitigiri cy'abantu.
6 ni shifre ya watu.
Imbere y'uko Imana itwinjiza mu byuzuye ku munsi w'ejo,
Kabla ya Mungu kutuingiza katika vile vya kuenea kesho,
igomba gutunganya ibyo abantu baguteye ko without knowing.
anataka aanze kuandaa vile ambavyo watu walikutia yako pasipo kujua.
So then uyo mukobwa rero ariko arabaho, sometime akibaza kubera iki abandondera baca bagenda.
Aho huyo binti sasa yupo anaishi, igihe kimwe kimwe anajiuliza, kwa nini wanaonitafuta wanapita naenda?
Simvuze ko kuri bose bisa,
Sisemi kwamba Watu wote vinafanana, lakini kuna nyakati nguvu
Ariko hari igihe force y'ujya mwaryamanye ubwa mbere agasesa amaraso
ya ule ambaye mlizini mara ya kwanza akamwaga damu
ikomeye cyane kuruta force y'uje kukurondera ubu.
iko na nguvu sana kuliko nguvu ya ule ambaye anakuja kukutafuta kwa sasa.
Ndakunda kukavuga umugabo akuruta inkomezi gusa no gutwara umugore, ariko uruta inkomezi urashobora kumutwara.
Napendaga kusema kama mwanaume anakuzidi nguvu, unaweza kukutana alikupeleka mke wako.
You understand what I'm saying? And then haraje Asumani.
Unasikia vile nasema? Panakuja Asumani,
Ariko Asani yari afise ingufu nyinshi kuruta Asumani.
lakini Asani alikuwa na nguvu nyingi kuliko Asumani.
Igihe ujye Asumani aje,
Nyakati ule Asumani anakuja,
ijya gihe y'amaraso yabaye kuri Asani
ile lia ya damu ilikuwa kwa Asani
iramunaniye kwikurako,
inamshinda kuitoa eko, relation inakatika.
relation ikaba brisée. No, it's not only this. Ariyo umugore n'umugabo babana mukaca wumva ko bahanye divorce après une semaine.
Kuna mke na mume wanafunga ndoa, nyuma ya wiki moja wanaachana.
Une semaine bakandikirana divorce.
Wiki moja wanaandikiana divorce, divorce.
Divorce. Ni iki kiba cyabaye?
Ni kipi kinakuwa kimetokea?
Yamwise chou, tomate,